Licha ya jeshi la polisi kupinga kufanyika kwa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Morogoro, wafuasi wa Chadema walitupilia mbali shauri hilo na kuandamana. Wafuasi wa chama hicho walilazimisha kufanyika kwa maandamano hayo kuanzia majira ya saa 5 asubuhi kutoka katika eneo la Msamvu na kuelekea katika viwanja vya shule ya msingi Kiwanja cha Ndege, ambapo alipangwa kufanyika mkutano wa hadhara na kuhutubiwa na viongozi wa juu wa chama hicho, akiwemo mkatibu mkuu wa chama hicho Daktari Wilbrod Slaa. Polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya waandamanaji hao mara kadhaa pasipo mafanikio yote, hali iliyowawezesha wafuasi hao waliokuwa na msururu mkubwa wa pikipiki, magari na watembea kwa miguu kufanikiwa kuingia katika viwanja vilivyopangwa kwa mkutano huo. Maandamano haya yalisababisha vurugu kubwa na inahofiwa mtu mmoja aitwaye Ali Zona, mkazi wa Mafisa katika manispaa ya Morogoro, kufariki dunia na watu wengine kadhaa kujeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro kwa matibabu zaidi. Madaktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambao hawakutaka majina yao kutajwa walithibitisha kuuawa kwa mtu mmoja na kupokea majeruhi katika vurugu hizo. Walioshuhudia vurugu hizo walikuwa na haya ya kusema.
Huyu bwana tumekaa pale, baada wale jamaa walipopita kule wakaenda juu Bene, wakarudi. Baada kuna pikipiki ambazo zilikuwa zinatoka juu, sasa wenyewe walipotoka kule wakaja wakajua sisi naye tuko wapi, tukate maandamano. Huyu kainuka kaenda akachukua maji na gazeti lake, karudi kakaa nasoma. Baada ya kusoma yule alipotoka kule sasa pambano anakuja akawasha gololi.
Kaumia ndio nimempakia kwenye gari kumleta mimi hospitalini hapa.
Katoka wapi?
Msamvu, yes.
Alikuwa anafanya fujo au?
Sio kufanya fujo. Mimi nimkuta kalala chini, akasema kapigwa risasi. Alipofunua hivi nikakuta tobo hapo.
Juhudi za Star TV kumpata kamanda wa mkoa wa Morogoro Faustine Shilogile kuzungumzia juu ya tukio hili hazikufua dafu.
Na mtazamaji, habari yake Nixon Mkilanya kama ambavyo imeweza kusomwa na mwandishi wetu Moses Buhiria. Siku moja baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema kumtaka katibu wa halmashauri kuu ya taifa itikadi na uenezi CCM Nape Nnauye kuthibitisha madai ya chama hicho kuweza kupokea fedha kutoka nje ya nchi, sasa Nape Nnauye amekitaka chama hicho kwenda mahakamani. Aidha, amemtaka katibu mkuu wa chama hicho Wilbrod Slaa kuweza kuiomba CCM radhi, la sivyo itamburuza mahakamani kuweza kudai fidia shilingi bilioni 3 na shilingi 1 kwa kuweza kuituhumu uongo kwamba ameingiza silaha kutoka nje ya nchi bila ya ushuru. Beatrice Ojiki ana taarifa kamili.
Jumapili ya Agosti 26 mwaka huu, Chadema kilimtaka Nape Nnauye kuthibitisha madai aliyoyatoa kuhusu chama hicho kupokea mabilioni ya fedha kutoka nchi za nje na kumtaka kuomba radhi ndani ya siku 7. Madai hayo yalitolewa kupitia vyombo vya habari na mkurugenzi wa habari na uenezi wa Chadema John Mnyika kutaka waombwe radhi na kulipwa fidia shilingi bilioni 3 ndani ya siku 7.
Sasa bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilielekeza wanasheria wa chama waanze kuchukua hatua dhidi ya madai hayo ambayo pamoja na mambo mengine yalidai kuwa upo uwezekano wa Chadema kuiweka nchi rehani kutokana na mikataba na masharti yaliyotokana na hicho alichodai kuwa ni mabilioni ambayo chama kimepokea. Ningeomba kuwajulisha tu kwamba tayari tarehe 24 mwezi Agosti wanasheria wa Chadema wameshamwandikia barua Nape Nnauye ya kumtaka kuomba radhi, kujitokeza kwa njia ile ile aliyoitumia kukikashifu chama, kuomba radhi na kufuta madai hayo ya uongo na uzushi aliyoyatoa na kulipa vile vile fidia ya shilingi bilioni 3.
Nnauye amekiri kupokea barua ya kisheria kumtaka aombe radhi kwa chama hicho, lakini amesema hayuko tayari kufanya hivyo kutokana na kuwa na uhakika na ushahidi wa kile alichokisema na kuziita tuhuma za Chadema ni za uongo.
Ninasisitiza kwamba niliyoyasema ni ya kweli na ushahidi upo. Sasa si vizuri kumtishia mtu mzima nyau. Nimewaambia wasisubiri siku 7 walizozitoa. Kama wanataka waende mahakamani leo, tutakutana mahakamani.
Pia amemtahadharisha katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa kukiomba radhi chama cha CCM na kulipa fidia ya udhalilishaji kwa kukituhumu kuingiza silaha nchini bila kulipa ushuru. Beatrice Ojiki, Star TV, Dar es Salaam.